Our speaker, familia, gavana wetu, senator, waheshimiwa ambao wako, my colleague, PSs ambao wako hapa, all protocol observed. Asome akatak tugul ale Bwana Yesu asifiwe. Ongikatkei kele mutyonet kele Bwana Yesu asifiwe. Yes, kongoi mising. Inamwa kityo ng'oliot agenge oeng ak atach PSs chemi ireyu. Mi inei biik chekabunu ndegeisiek ako saisiek ko kakoromekitu kidogo. Netai ko andouni ng'oliotab mutyo en family. On behalf of my family, biik tugul chebo Konoin, amoche amwa mutyo. Mama Esther, Winnie and your entire family. Namwa mutyo en mwendazake CPA Chepkwony. CPA Chepkwony kou ele kokerte kikisir en ireyon, ko ki chito ne kaikai iman. Ako ki chito ne he was very unique and extraordinary young man. At the age of 37, Chepkwony achieved so much. Being a vice chair of KTDA board, being a chief officer for almost 10 years in county government is not a mean achievement. Chepkwony was a very intelligent young man. He was diligent, brilliant. He was consultative. And that's why we were able to discuss so much about ng'alekab kapchai. We talked so much about tea issues and tea pricing and the teas zile ambao zilikuwa zimekwama huko Mombasa. And we were finding solutions. Hata wakati tulikuwa tuking'ang'ana reserve price itolewe, it's because chai zetu mingi zilikuwa zimekwama huko Mombasa. So, being a champion of tea, kuna vitu nataka kuambia PS na kuna vitu tumediscuss at some level. Kuna bill ya senator wetu ambayo alileta Senate, amemaliza. I'm co-sponsoring in National Assembly. Tunataka kuuza chai yetu direct, kufanya mambo ya direct sales so that we can avoid so many brokers hapa katikati. Your factory negotiate directly with the buyers. Na iende hivyo. Kuna mambo ya value addition. Na kuna kitu inaitwa common user facility hapa Ketepa, ambao lazima tufanye value addition kwa chai yetu, ndio chai yetu tuuze kwa bei ambayo iko juu kidogo. Na president alitoa directive na akasema tuweke 2 billion kwa hiyo. Kuna kitu ingine ambayo tunafuatilia, taxes ambayo imekuwa levied kwa hii chai yetu ni taxes mingi sana, na hiyo ni jambo ambalo lazima tuangalie, na nafurahi sababu juzi mlikuwa na hiyo discussion na itakuja bunge na tuta make sure tumeipitisha ili tuweze kutoa hizo taxes mingi ambao it's levied on our tea. Na tatu ni maneno ya kwa chai, ni maneno ya factory zetu. Kuna factories, the reason why unasikia Chairman Kirundi anaongea, anasema chai yenu sio quality, chai yenu inafinyana kwa factory processing nini, ni because chai yetu tuna produce in bulk. Chai yao ni kidogo. You can easily process haraka haraka kwa factories. Factories zetu hapa haziko as efficient as it should be. Na ndio maana tuliongea na PS Rono, ministry, hata mpaka president, Tea Board, CEO na our relevant stakeholders. Hizi factory zetu tunataka kuiombea pesa. One, ya kufanya renovation na ya kuinstall equipment ambayo iko more efficient na inaweza process chai yetu kwa haraka na inaweza process chai yetu kwa ile taratibu ambayo inahitajika. Number two, kuna new factories ambayo tunataka kuanzisha ili ease pressure na maneno ya congestion kwa factory zetu. Tumeambia serikali iingilie kati na itusaidie kuinvest na kutusaidia Kwa ujenzi ya hizo new factories katika hii West region yetu, hii West of Rift. Makararan kounon? Kotoretech serikali kondewech tongilo ak ichek teksetab factoryishek chechok en ano? En West of Rift. Yeah. Bosto Water Project. President ameongelea Bosto kwa muda mrefu. Na nataka kuambia President kitu kimoja, because kuna watu President aliappoint, na hao ndio wanajaribu kukanyakanya na wana sabotage hii Bosto Water Project. Na mimi naona hii Bosto hatutapata hivi karibuni. There are people hell bent. There are people hell bent to sabotage, to make it stillbirth mambo ya Bosto Water Project. Why? For their own selfish interest. Ati wanasema saa ile ile Bosto watu walikuwa wana negotiate, hawakupata cut yao. So they want to kill it so that they can re-advertise, so that they can negotiate for their cut. Ndio Bosto iweze kuenda mbele. If they manage to scuttle, we are not going to see Bosto Water Project being implemented very soon. So nataka kusema, the interest of our people, the interest of the five constituencies who are supposed to benefit from that Bosto Water Project is more important than the interest of those two or three individuals sitting in those offices who are trying to scuttle Bosto Water Project. Okas ng'alechon? Mi biik chemoe kobar Bosto. Katoboten ofis uyan. Kichoroni kele kibortoi ano, ndap ibwote kole kimosich kiy kingebongoni anan nee. So komoche kebar sikinam any afresh, sikonam konegotiate their cut. Ako kamwa ane without fear of contradiction ale makiyoni ng'alechon anan nenye. Kikekany Bosto, yukinye en the last regime, ko kikiblameni Matiang'i, kikiblameni Keriako Tobiko, kikiblameni Uhuru Kenyatta. En regime ninyon, kemure the fourth year, en kibendi the fourth year. Ako tom kedeliveren ne Bosto Water Project. Kamwa amwa non asikobit kolya kokas bichun bo Nairobi ak ichek chome kobar ng'alekab Bosto. Otherwise, mamache aib kasarta nekoi. There's a long list of biik chekamache ahonaren en yu. Biik tugul chon kokiyoe tugul kasit en olimbo Nairobi. Wale watu wote ambao tulikuwa kwa kamiti moja. Na nataka kwanza, wakati mwandazake Chepkwony aliaga on Wednesday, tukang'ang'ana tukatoa body yake huko Fortis Suites,